Ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika darasa iliyopita tulielezana swala ambayo unatakiwa uiswali usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu, yaani Lailatul Ithnaini, usiku wa Jumatatu, Jumapili kuamkia Jumatatu. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaisoma swala ambayo unatakiwa uiswali usiku wa kesho Jumatatu kuamkia Jumanne, usiku ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameueleza usiku huo, na kila Muislamu atakayepata wasaa anatakiwa aswali swala hii usiku wa Jumatatu kesho kuamkia Jumanne. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salla lailatul arba'i, man salla, mtu atakayeswali lailatul thulathai, usiku wa kuamkia Jumanne. Man salla lailatul thulathai, mtu atakayeswali usiku wa kuamkia Jumanne, ithna ashara rak'ati, akaswali rakaa 12, yaqra'u fi kulli rak'atin, katika kila rakaa Fatihatul kitab mara, akasoma alhamdu mara moja, wa idha jaa nasrullahi khamsata marra, na akasoma idha jaa nasrullahi mara tano. Yani usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne kesho ukaswali usiku rakaa 12, kila rakaa ya kwanza na rakaa ya pili, rakaa zote ukasoma alhamdu mara moja, na kisha ukasoma idha jaa nasrullahi wal fathi mara tano. Basi Mtume anasema banallahu lahu baitan fil janna, mtu huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjengea jumba la ghorofa peponi. Usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne kesho, ukiswali rakaa hizi 12, unaswali rakaa mbili unatoa salamu, unaswali rakaa mbili unatoa salamu, unaswali rakaa mbili unatoa salamu, mpaka zifike rakaa 12. Kila rakaa utanuia nawaitu usalli rakaataini salatu lailatul ithnaini lillahi ta'ala, Allahu akbar. Ukitoa nia hiyo, insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia utaswali rakaa mbili mbili mpaka rakaa 12 zote utatoa salamu. Kwa katika rakaa 12 hizi, kila rakaa utakayoswali soma alhamdu mara moja na idha jaa nasrullahi wal fath mara tano. Mwenyezi Mungu akikujalia kuswali, Mtume Muhammad anasema utajengewa jumba la ghorofa peponi siku ya Kiyama. Ukiswali rakaa 12 hizi siku ya Jumatatu kuamkia Jumanne, basi hizo ndo fadhila zake inshallah. Usiache kuswali swala hii ili Mwenyezi Mungu akujalie khairi inshallah. Anasema jumba hilo ardhuhu, upana wake, watuluhu, na urefu wake, wasaa dunia sab'a marata, ni sawa sawa na dunia hii nzima, tena hii dunia iwe mara saba. Usiku wa kuamkia Jumanne, kesho Jumatatu kuamkia Jumanne, ukiswali rakaa 12, kila rakaa ukisoma alhamdu mara moja na idha jaa nasrullah wal fath, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujengea jumba la ghorofa peponi, jumba ambalo upana wake na urefu wake ni sawa na dunia mara saba. Banallahu lahu baitan fil janna. Rakaa 12 hizi utaziswali rakaa mbili mbili kama vile salatu tarawih unavyoswali mpaka zitimie rakaa 12 siku ya Jumatatu kesho kuamkia Jumanne. Usiache kuswali swala hii ili Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika rakaa zako na katika ibada zako insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.